Mwimbaji alipokuwa naimba amesema baraka na fadhili zitanifuata, si mimi nifuate baraka na fadhili. Amen. Ni hizo zinifuate mimi, kwa sababu nitakaa katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Uwepo wa Bwana undani yangu. Haleluya. Amen. Uwepo wa Mungu ukiwa ndani mwa mtu, haijalishi uko vipi, kuna maisha lazima yabadilike. Amen. Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu ulio ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo nataka tuangalie uwepo wa Mungu ndani ya muumini. Amen. Kuna kuokoka na kuna kutembea na yeye. Haleluya. Amen. Kuna kuokoka na kuna kutembea na yeye. Amen. Ukitembea na yeye kuna faida gani? Haleluya. Tutaangalia hizo faida hapa, alafu baadaye tutamatishe na uwepo wake ndani mwetu. Haleluya. Kuna mtumishi wa Mungu kwa maandiko tutamwangalia hapa, aliyepewa open check tu. Maana Mungu alimwambia na kupeleka nchi yenye maziwa na asali. Simple. Lakini hapo mbele Mungu aka withdraw, akajitoa. Maziwa na asali nenda, ela mimi siendi. Ela maziwa na asali anaenda, lakini huyo Mungu akasema mimi siendi na wewe, ela maziwa na asali nenda, ela mimi siendi. Ingekuwa ni wewe ungeenda maziwa na asali, ama mungimungoja mkapatana ndo mkaenda. Haleluya. Si maziwa na asali tu, iko nchi ile pale utajienjoy, nenda tu, lakini mimi siendi. Ela nenda. Ama wataka baraka hizi, nenda. Bibi naye mrembo huyu, beba, nenda. Ela mimi siendi. Utaenda utabaki? Muulize jirani, utaenda utabaki? Si Bwana nibariki mimi, Bwana nitendee. Kutenda nitatenda mimi, kutenda tu. Oh, nitatenda. Gari tu hili, shika gari hili. Sema amen. Mrembo wengi sana, warembo bwana, wafupi, warefu, ni warembo wengi. So nataka mrembo huyu, beba mrembo. Nyumba nayo si wataka vyote hivi, ela mimi sasa siendi. Sema amen. Musa akapiga mahesabu akajamu, hao usiendi, hao uongo siendi. Hata mimi siendi. Wewe ulienda ama bado uko? Haleluya. Hebu tumwangalie kwanza, alafu tuone maandiko mengine pale. Nipe Kutoka 33. Alidinda hakwenda. Na aliambiwa tangu Kutoka 3 na kupeleka mimi kwenye nchi ya maziwa na asali. Si ni baraka? Amba umesota miaka mingi Musa, wewe unajua kusota. Maji yenyewe ulipasua na fito. Ni kusota si kusota huko. Umesota Musa. Umeteseka. Mkatengeneza matofali, mkateseka, mkajenga nyumba na hamkuzilala. Leo nakupa yako. Nenda. Ela mimi siko hapo. Bwana akanena na Musa haya. Ni Musa si wewe, anaomba Musa sasa. Tutakuja kwako baadaye. Haya, ondokeni. Katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta. Kwa hivyo si tena hapo. Hao watu uliowaleta wewe. Hakusema hao watu ulio, na ameanza 3, amesema kwamba sasa mwenyewe nitakupeleka, nitakupandisha, nitakufikisha. Leo hii hao watu uliowaleta amewasukuma kitambo kwa ndugu. Hao watu uliowaleta amejitoa kitambo, amekuwa watu wa Musa. Wakwee kutoka nchi ya Misri waende nchi hiyo niliyowamwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Twende. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako. Kuna malaika akubalianaye na shingo ngumu. Kweli?
Ye mwenyewe hayuko, lakini malaika ana awe hapa. Maandiko haya. Ye mwenyewe hayuko. Huyu malaika ambaye anakubali na kwenda na watu wa shingo ngumu ni malaika gani huyu? Tumwangalie. Nami nitawafukuza Mkanani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sasa, mmepaona hapo? Unapaona hapo? Mimi ni yeye Mungu muumba mbingu na alimtoa huko, anamwachilia katikati ya safari. Mimi sitakwenda kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Sije nikamaliza, mataka maziwa mimi nimwangamize katikati, simwangamize. Enendeni mkajinjoe na maziwa, nikiwa hapo na mazanai. Kwa hivyo maziwa na asali tangulieni, nikiwa hapo kwisha mtu. Ndio ukute Musa alitakwa wana Mungu na ameitwa. Nakumbuka? Ameitwa. Na Mungu akatokezea katikati akataka kumua mwenyewe. Akokolewa na mwanamke. Amen. Ndio nikwambie mwanamke ni msaidizi, sio kupika maharage. Sema amen. Nataka msaidizi. Nafika kupitia hapo. Nataka msaidizi. Msaidizi aliyenenwa kwa maandiko, si maharage anaungwa jikoni, pika maharage, mimi napika sima. Si huyo. Msaidizi aliyeongelewa kwa maandiko ni msaidizi ambaye alikuja baada. Hii ni ngumu inakuja. Baada ya ndugu amepewa kibarua. Kibarua kimemshinda na akatafuta wanyama apata wa kumsaidia akakosa. Nisipate vizuri? Ndio Mungu anapata wazo la pili kuumba kiumbe chengine. Kwa maneno machache, usiende nami hapa, nasema kwa makusudi. Mwanamke si original idea ya Mungu. Narejelea kwa makusudi. Naongea tena. Mwanamke sio original idea ya Mungu. Alikuja maana kuna shida. Kweli. Kusingekuwa na shida, Masi ungekuwako. Mwanangu Tomasi pale. Ungekuwako. Mungu alipoona kimomana akasema, ngoja nikutengenezee msaidizi. Umeelewa? Akabambanywa msaidizi kufit na hiyo shida. Umeelewa? Sasa kama ukijana na unang'ang'ania msaidizi na huna cha kusaidiwa, fikiria mara mbili. Na msaidizi alipokuja, niko siku moja hapo. Alipokuja Mungu hakumuita Eve. Umeelewa? Jina Eve alipewa na Adamu. Mungu alimuita Adamu. Huyo msaidizi ni mke na akaitwa Adamu. Aliomba mke na akawaita Adamu. Genesis 5:1. Adamu. Wote wawili. Alimpa jina huyu dada ni ndugu. Maana aliona kazi ya yeye ni mama huyu. Kazi yake anajua tayari. So akambandika jina la hiyo kazi yake. Umeelewa? Kazi asaidiayo. Naongea story nyingine ngumu kidogo laja ile. Hili basi laja nalibambanya vizuri. Hili basi ni kali. Na mliba vile ilivyo. Kazi yake mwanamke ni kusaidia maono ya huyu. Amen. Tukubaliana hapo eh? Amen. Tukubaliana? Haya. Maono ya Musa akasaidiwa na Rebeka. Alipokuwa ni ya uwawe, Rebeka akatokezea akamtahiri mtoto wa kwanza. Lile konde konde la kutahiriwa lile kizungu linaitwa na kajina kake basi kidogo. Zaitwa Foreskin, eh? Alafu genitals, ukiangalia maandiko maana ya genitals, alipotahiriwa konde konde liliwekwa miguuni kwa nani? Kwa Musa. The meaning of the word feet is genitals. Alipoliweka kwa Musa anamaanisha Musa ametahiriwa. Ndio Mungu aondoe mkono wake asimuue Musa, kwa sababu agano limetimizwa na mwanamke. Analinda huduma ya mume huko. So ukiolewa, kazi ya kwanza ni kulinda ile kazi ya huyu ndugu. Hilo gumu sasa. Kama ndugu ana maono ya kujenga kampuni na unapokea 200,000, kulingana nilivyokueleza, chochote ulicho wewe, chochote upatacho, naniangalia, kibambanye, mpe, endeleza maono. Huo ndo msaada huu. Ama amepokea pesa, mwenye maono ni huyu. Amba ndiye mwenye maono. Chukua mshahara wako ndugu, wewe dada, 300,000, mpe mbeba maono, akupe pocket money. Tenda kazi ya Bwana. Amba msaidizi. Takubaliana mimi mkono nitapungua hapa. Ananiangalia ndugu hapa. Amen. So alipoumbwa alikuwa ni msaidizi, sema amen. Asaidie kazi iliyokuwa pale. Hallelujah. So kila mtu ana nafasi anabeba. Na sikiza inakuja, sikiza inakuja. Alipoumbwa Mungu alimfanya kwa mfano wake kwanza ndo ampe kazi. Na huo mfano ndo tunaoangalia leo. Umembeba Mungu, sema amen. Umembeba Mungu, usiangalie weakness zako. Nisikize vizuri. Umembeba Jehovah God. Umebeba Mungu, na pepo hakuangali wewe, anaangalia kile ulichokibeba. Anakupisha njia kwa kile ulichokibeba. Sema haleluya. Ndio unaona nitakupa maandiko kwamba aliyembeba Mungu kupenya ni lazima. Alipokuwa Mungu amemwacha sasa, Musa akataa. Why? Yule Mungu nikiwa naye ndio kila aloliambia litatimia. Anakataa Musa. Lakini kuonyesha anakataa tena hapa. 4. Watu waliposikia habari hizo mbaya, ni mbaya hizo. Kwenda maziwa ya asali ni mbaya. Maziwa ya asali ni habari mbaya. Ni mbaya kwa nini? Mungu hayuko. Wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vizuri, kwa sababu Mungu hayuko. Si utajiri hauko, hapana, uko. Lakini kule kwamba hayuko, wakaomboleza. Maana hayuko. Si issue ya vitu, ni yeye awe na mimi, sema amen. Akiwa na mimi kwisha, mengine yote nitayapata. Wakaomboleza maana hayuko. Cheki, nendeni, wanaenda. Lakini kwamba hayuko wanalia. Mwanzo na nini? Hayuko. Mwenda maziwa na asali, amesema tu, lakini tuende na malaika tu, yeye hayuko. So wanalia maana ampewa malaika. Huyu malaika ambaye anakubaliana na shingo ngumu, wamuonaje wewe? Malaika ataenda nanyi, yeye Mungu hayuko. Kwa hivyo kuna tu malaika tunabambanyana bambanyana na sisi, lakini yeye mwenyewe kia pale holy as holy. Sema amen. Twende chini kwa shikitu pale. 5 anasema Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu ni dakika moja tu, si mbili, moja, nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatendea. Unapoendelea kusoma utampata Musa sasa anajadiliana na Mungu. Ndo anaambiwa Nenda, uwepo wangu utakuwa pamoja nawe, nami nitakupa pumziko. Hello. So uwepo wa Mungu haukupi vitu, on top of vitu kuna pumziko. Pumziko la nini? La mashaka. Sema amen. Pumziko la nini? La mashaka. Kuna watu wana magari na mashaka on top. Kuna watu wanawake wazuri na mashaka on top. Mbele ya lipstick na mashaka juu ya lipstick. Yaani kuna mashaka. Sema mashaka. Sema mashaka. Mashaka. Akitembea pale mwanangu barabarani ni mtu ana mzinga wa mashaka. Ana mashaka mengi. Hayo ndo Mungu anasema nitakupa pumziko. Sema haleluya. Kama una mashaka mikono juu. Hamna mashaka. Sema pumziko linaletwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Sema amen. Anaimba nawe malaika kando, anarukaruka Rachel wetu. Amen mwanangu, acha nimfanye mfano. Malaika kando, kuna kazi unaitwa pale upeleke certificate zako. Anaanzia kule chini, I will regret hujapata. Ana si kama haja qualify, ame qualify. Yaani ametafuta kazi, Mungu anaye, amesakanya kazi kwa Muhindi, kwa Mjaluo, amesakanya kazi kwa kila tajiri, hajapata. Anachapa barabara lami freshi, lakini hana kitu, na Mungu anaye, ana mashaka. Hata akiabudu hapo utajua hapa kuna mashaka hapa. Anarukaruka, lakini unajua mrukoruko huu una mashaka. Akasema nitakupa pumziko. Sema amen. Sema pumziko. Aongeaye hapa alikuwa na mashaka yake. Nikachumbia msichana miaka 10, akanipotea mwaka mmoja, kabaki na mashaka. Mwaruma mafuta unayo? Ulimpenda? Ameenda? Ni mashaka si mashaka? Yaani msichana unipende wewe miaka yote, nivumilie kabisa, nitakuwa wewe, wewe ni wangu kabisa. Navumilia amba mimi Bwana ameongea, ameongea, wewe ni wangu kabisa, twaenda mbali, twaenda mbali miaka yote, basi niache shughuli zangu, maana twaenda mbali na kabili, twaenda mbali, twaenda mbali. Tumefika mahali huko mbali tufike. Lazima nasikia humo ya humo, humo yoni humo. Sio kinaambia zamani, si kwa masipo. Yaani moyoni humo nimefika mbali, moyoni si miaka 10. Roho unaye, unaomba, ndimi unazo, umeachwa. Sema mashaka. Nitawapa pumziko. Akiacha kwenda na ngoja mwingine aje, naye akiacha nenda na ngoja mwingine. Akiacha naye nenda na ngoja mwingine aje. Maana nimeambia asubuhi hapa kwamba wa Mungu alimwambia Hawa kwamba watoto wa viunoni mwako ndo hao watoto watakaomiliki. Sikiza vizuri. Na maandiko nasema Hawa alikuwa amechoka kabisa, mwili hata haueleweki. Lakini ukute Hawa huyu mwili amekuwa zinga la mzee. Hawa, yani Hawa ni Hawa kweli, mzee kabisa. Mdogo miaka 100 anakaribia, dada na yuko hapo hapo. Yani amenyauka kabisa huku. Lakini Abimeleki, Sara, Abimeleki akaona chombo. Abimeleki 18 nasema Sara alikuwa amechoka, lakini Abimeleki akamtamani Sara, hata anamtaka. Zee hili anataka ulo zee.
Na ashaambiwa hapa utapata mtoto. Kwa hivyo wakati Abimeleki anamtaka Sara, alikuwa Sara ashaambiwa utapata mtoto. Kwa hivyo Sara ana ahadi ya mtoto. Abimeleki alimtamanije kama hakubambanywa bambanywa? Sema amen. Haleluya. So Sara kwa uzee wake bado akabambanywa. Kwa nini? Kwa sababu kuna ahadi ya Mungu. Sema haleluya, ambayo imeandamana naye. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Naongea nini? Naongea kwamba una ahadi ya Mungu na uwepo wa Bwana utakufikisha. Sema amen. Haleluya. Hakuna jambo ambalo Mungu ameongea kwako ambalo halitakosa kutimia. Maandiko anasema maneno yote Abrahamu aliyoambiwa na Bwana yalitimia yote. Sema amen. Haleluya. So Mungu kuna jinsi ukitembea naye anatuliza mashaka. Utaona mtu ambaye maisha ni magumu lakini ana amani. Mwanangu ana amani. Kuna mama hapa mtaani, mimi niishi hapa zamani. Mama anapigwa mateki mtaani hapa, sikwambie nani. Pigwa mateki na mama pigwa, anasema anafuga, anapiga lakini anafuga. Kila jioni analeta maini, anabambandwa mateki lakini anafuga, anafuga. Mama mashaka, maini anapata na makonde anapata. Mashaka lakini anafuga na alikufa mzee na mama naye akafa. Bwana anaweza kupa grace ya kuvumilia kiendeleacho mpaka jawabu lipatikane. Akasema nitakupa pumziko. Isema amen. Advantage ya kwanza ya uwepo wake ni kuonyesha. Amen. Ya kwanza ya uwepo wake si kwamba hutaachwa kama mimi. Utakuwa. Nikapata mwingine nikawa tayari. Nikaona nikikaa tena ataenda, kamaliza naye mara moja mara moja. Amen. Ya kwanza iko wapi? Nikuonyeshe. Makini kana hii. Anasema Matendo ya Mitume 10:38. Taratibu tu. Nikimaliza hapa, uwepo wa Bwana lazima udhihirike na maisha yabadilike. Sema amen. Anasemaje? Upendo wa Bwana. Acts about 39, 38, 38, 38, 10, 38. Good. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu, sikiza hiyo, jinsi Mungu alivyompaka mafuta. Yesu ni nani? Si ni Mungu? Si ni Mungu? Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Si ni Mungu? Kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda mema, akitenda kazi njema na kuponya watu walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Two things. Ni Yesu mwana wa Mungu anatiwa nguvu na Roho Mtakatifu, Mungu hivyo hivyo na Mungu mwenyewe. So Mungu anampaka mafuta Mungu kutumia Mungu. Na maandiko anasema akatenda mema. Na usikiliza, kuna watendao mema kwa sababu wana Mungu, na kuna watendao mema kwa sababu ni chambo. Usikiliza, mtu yoyote atendaye mema asiyekuwa na Mungu, mema yake yale ni chambo. Aliye na Mungu akitenda mema, anatenda mema kama asili yake. Ndio upate mwanasiasa akikutengenezea chochote anangoja kura yako. Ni mema lakini ameyafunga na kitu. Ukiona mtu yoyote anatenda mema na hana Mungu, naweza nikasema watu wote ambao hawana Mungu na wanatenda mema, mema yale yanatumika kama chambo. Mtego, sema mtego. Kila wema atendao una mtego, lakini mwenye Mungu anatenda mema kama asili yake. Sema amen. Kitu cha kwanza akiwa ndani yako, kutenda mema ni asili yako. Sema kutenda mema.
Aliyatenda mema maana Mungu alikuwa naye. Si kwamba nataka faida, hapana. Mungu yu pamoja nami, ndio natenda mema. So atembeaye na uwepo wa Mungu anatenda mema automatic. Nikisema I love you, I love you tayari. Hakuna kichambo hapo ndani. Umeelewa? Shika hii pesa alafu tuonane. Si wema huo. Si wema huo. Wewe nipe pesa ni zangu tayari. Hakuna cha kuonana hapo. Si wema huo. Tumeelewana? Shika gari hii alafu tuonane. Si wema huo. Nipe gari niende zangu nikajinjoe. Ndio wema. Usingoje chengine, maana ukiwa na Mungu hautaki faida kwa mtu, ni kwa Mungu. Sema amen. Hatua ya kwanza tunaona atembeaye na Mungu anatenda wema. Sema haleluya. Haleluya. Ya pili, faida ya pili ni kuonyeshe tu faida zake, alafu tutabaki na moja tuombe, maana hisi maisha lazima yapate mkondo mpya. Haleluya. Atendaye wema, faida ya pili anafanyaje? Sikiza hii. Wa Chronicles. Chronicles ni nini Kiswahili? Chronicles ni Mambo ya Nyakati 15:9. Wa pili. Na usikiliza hapo, ndio mtajua kule kuacha kunaanzia wapi. Amen. Haya, twende nalo. Niletee mama. Anasemaje? Akakusanya Yuda wote na Benyamini na hao wageni waliokaa kwao, wa Efraimu na wa Manase na Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Maana ya kuangukia kizungu hapa anasema many defected, many defected, meaning walimfuata. Nielewe hapo, waliacha zao wakamfuata. Amen. Mkijiona mnajaa hapa, ibada inajaa namna hii, si kwamba mnafuata jamii ambayo ni nzuri na kasma. Hapana, kuna kitu ndani ambacho kinamvuta. Sema amen. Kuna kitu, kuna mafuta ambayo hayo mafuta hata wakaenda jenga jangwani mtawaandama, kwa sababu uwepo wa Bwana uko ndani mwao. Sema haleluya. Mwenye uwepo wa Bwana anaandamwa na watu. Sema amen. Mtoto atembeaye na the presence of God, watu humwendea. Walienda kwake maana uwepo wa Bwana ulikuwa ndani. Mnamkumbuka Yohana Mbatizaji? Alikuwa jangwani anahubiri injili ngumu, na wakaenda hivyo hivyo. Anasemaje? Nyinyi kizazi cha nyoka. Na umemaintain. Nyinyi kizazi cha nyoka. Hakuna baraka, si barikiwa. Ha? Nyinyi kizazi cha nyoka. Na uko pale pale. Mwenye nguo mbili apeane mwingine. Wewe mpe huyu. Injili ya direct. Hakuna ubarikiwe uende mbinguni. Kizazi cha nyoka. Na asubuhi yuko pale pale naambiwa Bwana kizazi cha nyoka. Na maintain. So kukemewa kwake si shida. Kinachomzuilia pale ni uwepo wa Mungu ndani aongeaye. Nenda ukaambia mtu kizazi cha nyoka, atapura mawe. Wewe huna kwa peke yako basi nyinyi vizazi vya nyoka, sisi unarandwa mawe. Lakini kama Mungu yuko ndani, ndio unakuta kuna watu wana guts, anaweza ongea lolote. Wewe kama muigize angalia, mtu utapeleka kotini. Mna baba zangu hawa, baba zangu. Kuna mmoja ana sauti naweza muongea hapa. Baba zangu wake Bishop Chigodi hawa, ina Kakala hawa, hiyo jamii yote ile. Wale watu achana nao. Wanaweza ongea mahali mambo mazito hadharani hivi. Hata ukaangalia unakuja watu huko. Ya anaongea hata na wasiwasi na hakuna lolote. Kaviongee wewe. Kamgoje Kakala, Bishop Kakala ameongea, alafu ushikeme kina uyegisi yale Kakala. Wewe wajipata huko ndani hapo uko juu juu tayari. Kinachofanya wale watu wakose ni nini? Kuna uwepo wa Mungu. Sema amen. Ukijaa uwepo wa Bwana, hata ukimkemea mwanao atakuwa kumbrace bado. Ukijaa uwepo wa Bwana, hata ukikemea madhabahuni hapa unasikia amani tu.
Ukiona unakemewa na unakimbia, kuna kasoro mahali. Wewe umeimbaje hapa? Unaimba kama hujui kuimba kabisa. Watoka umtoto sana, uzinga la mtoto sana. Ukiona unakemewa na wacha kanisa, wewe uko empty of the presence. Sema amen. Uwepo wa Bwana unafanya watu waje. Slip stick, mwambie jirani slip stick, mguse hapo, mguse jirani. Ugusa dada, mwambie slip stick. Gusa wewe, gusa Mwarumba anahubiri. Mwambie slip stick. Asuseme na unisaidie. Ni uwepo wa Bwana. Mwambie si kaunda. Mguse ndugu, si kaunda. Ni uwepo wa Bwana. Sikutembea kabisa kambe si mtembeo mzuri, ni uwepo wa Bwana. Si kuimba kama ninga. Haleluya. Ni uwepo wa Bwana. Si ma dancing style, hapana. Ni uwepo wa Bwana. Si kifua mwanangu, nini mbaya? Baki na kafua kako, beba uwepo wa Bwana. Sema amen. Sema haleluya. Si figure 8, si figure 11, ni uwepo. Sema amen. Maintain the presence of Yahweh. Watakuandama, wanafuata uwepo wa Bwana. Isema haleluya. Maandiko anasema arise and shine for the glory has come. Alafu anasema watoto wako watatoka wakujie wewe. Kwa nini wanakuja? Kuna uwepo umetengezeka. Sema amen. Wanatoka kwao wanarudi, maana uwepo umetengezeka. Sema haleluya. Natangazia jamii warudi, maana uwepo umetengezeka. Sema amen. Kilichoponyoka kirudi, kwa sababu uwepo umejaa. Ukiachwa sakanya uwepo, kwisha. Silie. Bwana amena. Bwana asante, asante kwa yote, yote utendeke kwa wema wale wanaopenda Bwana. Lia kidogo, endeleza tu. Bwana najua nasikia uchungu, lakini yote kwa wema. Nimeachwa lakini sianzi mimi, yote. Jitie moyo. Bwana, kuna nafasi nyingine tena, iko nafasi. Maandiko anasema hata mtu kikatwa huchipuka. Jitie moyo, nami nachipuka tena, nachipuka tena. Usimukasirikie wewe, nachipuka tena. Nimekatwa mara mbili, nimekatwa na Kazungu, nikakatwa na Kisao, nikakatwa na Joseph. Mtu umekatwa haumei. Bwana, nachipuka tena. Ukichipuka fresh wanakuja. Sema uwepo wa Bwana. Achana na kulia, tafuta uwepo wa Bwana. Biashara inafuata uwepo wa Bwana. Sema amen. Umeanza ikaanguka, tengeneza uwepo. Wema na fadhili zinakuja kwenye uwepo. Sema amen. Biashara umeuza njugu, ukaanza kuuza korosho, kila ukianza biashara inaanguka. Tengeneza uwepo wa Bwana. Usikope pesa vikundini. Tengeneza uwepo wa Bwana. Uwepo ukitimia, biashara itasimama. Sema haleluya. Itaimarika. Sema uwepo wa Jehova. Umezianza biashara nyingi naona, na kuona umeanza kuuza tomato zikaoza, ukauza kumbu nao wakaoza, ukaanza biashara ya magari ukatapeliwa, ukaanza vyombo vya biashara ya pikipiki ukatapeliwa. Hakuna kinachosimama. Wala Bwana mbona umeniacha? Hajakuacha. Usilaumu, tengeneza uwepo. Uwepo ukija, fursa zinatokezea, matenda yanakuja, matenda. Sema amen. Kwa sababu uwepo unavuta watu. Sema amen. Sema uwepo wa Bwana. Sema uwepo wa Bwana. Haleluya. Uwepo wa Bwana. Faida nyingine nzuri zaidi, faida nyingine naiona hapa. Haleluya. Faida nyingine, ati pepo wapi? Pepo yupi? Kulisali. Uliwahi kuona muumbaji anapigana na kiumbe? Ati Mungu upande huu, shetani upande huu, wanapigana. Sahau hiyo. Mungu hawezi pigana na kapepo. Ngoja nikueleze vizuri. Usimreduce Mungu Kiwango cha kwamba achangamkia na pepo. Pepo mkali wao ni mimi na wewe. Narejelea hapo. Mkali wao pepo ni mimi na wewe. Eka Mungu pembeni. Mungu hana muda, basi anakuja, wewe pepo na deal na wewe fresh. Sikiza hii. Ndio sababu Mungu alipotaka kudili naye alivaa mwili wa mtu. Hakuja kwa utukufu wake. Wow, wewe pepo uko wapi nikupiga wewe pepo. Alijitia ndani mwa mtu aitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. So akazaliwa na mtu ndo akapigana na pepo. So Mungu amejileta kwa mwanadamu ndo apigana na pepo. Hakuja kwa utukufu wake, hapana. Kapepo kalifanya kumbwa kale ka demon. Hakana kawezalo. Kwanza maandiko hasemi kwamba ana nguvu, hana nguvu. Maandiko yanaongea kwamba ana ushawishi, si nguvu, ushawishi. Angesema pepo aliumbwa kama nguruwe, kama nini, aliumbwa kama nyoka akapewa ushawishi. Kwa hivyo hana nguvu, ni nguvu zako zikupi. Mimi nilifanya martial arts, kwa jirani wangu alikuwa anajua ameenda wapi. Kuna style ambayo twaitumia huyu adui ajipige mwenyewe na nguvu zake. Umeelewa vizuri? Niko hapa lakini natumia nguvu yako kukupiga. So akija hali ngumu ngumu, hiyo nguvu alionayo unamweka kangumi ka fresh, anakava nguvu yake na mumiza mwenyewe. Mfano rahisi, kaangalie mtu ambaye ana kilo 30 akianguka na mtu ambaye ana kilo 3 akianguka, nani anaumia? Wa kilo 300 anaumia. Ile nguvu yake imeumiza mwenyewe. Kaangushe simu na karatasi, nipe naumia? Nisema wewe karatasi. Kwa nini? Nzito. So uweza wake pepo ulimuumiza mwenyewe. So Mungu hapigana pepo. Nguvu za kupigana pepo ziko ndani. Ndio anasema katika midomo, in the mouth of babies and suckling young ones, sikiza, there I have ordained power. Hapo nimeweka nguvu za kusilence the enemy and the avenger. So nguvu za kuzuia adui zimewekwa kwa kinywa chako wewe. Nikiongea anasikia, nikitoka anatoka. Ni mimi nimejaa Mungu, sema amen. Nikijaa, nikiongelesha jambo linafanyika, sema amen. Ndo faida nyingine ni kuonyesha unaye Mungu wewe, unaye Mungu, sema amen. Hakuna liungu lolote linaweza kuwa na sauti kwa nyumba ambayo uwepo wa Bwana ni mwingi. Sema amen. Nataka tuondoke mahali kwa kumkuza shetani. Tuondoke. Mji wetu umeseta. Msetaji ni yupi? Ama ni pepo? Hana uweza wowote, anaupata tukimpatia nafasi. Sema amen. So nakupeleka kitabu cha pili ama cha tatu ni kuonyeshe vile pepo anaanguka mwenyewe in the presence of Elohim. Sema amen. So kazi yako mwanangu, weza tembea mtaani vipepo vinateremka vyenyewe. Unatembea mjini, yeah. Maana pameingiwa hapo. Aliingia amebeba uwepo, sema amen. Babangu Chigodi wakati alienda Tanzania wakati moja, anasema alipoingia mjini vile anatembea vipepo vinalipuka makanisani na manyumbani mwa watu. Mwalipukaje? Kumeingiwa. Aliingia amebeba kitu, sema amen. Unaweza kuwa una Mungu hapo nyumbani, hata mwanaume akiinuka na unajua basi unajua. Kuna mama mmoja aliambia bwanake, hapa hapatoki mtu hapa. Neno rahisi tu. Bwana amejipanga kabisa, ende zake. Mama atanosha vyombo. Wewe ni Bwana, haleluya. Hapatoki mtu hapa. Wewe unasha. Amejipanga mpaka anakatai kake na akipiga mlangoni hivi, hapatoki mtu hapa.
Hakushika kisu wala panga. Hapatoki mtu hapo. Neno gumu hilo. Ndugu alizunguka menzo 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 menzo, akazunguka menzo, basi hakuna amani, hakuna amani. Akavua nguo akakaa, kanguja ujakanywa, hapatoki mtu hapa. Usimsikie kiuno. We unajua, acha kushika kiuno, beba uwepo. Hapatoki mtu hapa. Sema amen. Wewe hule. Ona, yani ndugu, mfano rahisi tu, mfano. Ndugu umechukua bibi ya wenyewe. Bibi ya umekaa naye nyumbani, bibi ya kila chombo kinakufa fui. Unakumbuka story eh? Ni nani yule? Ni Sara. Amebebwa na Abimeleki, eh? Amemeka kwa rumu, wanataka mambo yao. Every organ died instantly. Because of that woman there. Do everything but organs what operate here. This one is full of the anointing. No gadget will do the anointing, you know. Sema amen. Hata uchanganyikiwa upaingie hapo ndani. Every gadget shut up. Every gadget. Na anatoka kwa raha zake akenda nyumbani. Akitoka, every gadget is alive now. Akiingia, every gadget dies. That the advantage of his presence. Sema hallelujah. Hata ikashindikana ukiingia ndani, Mungu ananyamazisha kila gadget because of the anointing you carry. Sema hallelujah. Nikupe andiko. Anasema huyu sasa. Twende First Samuel nikuonyeshe kitu. 5:1. Nzuri sana hiyo. Anasema First Samuel 5:1. I love that. Napenda sana mchana very fast. Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu. Sanduku la Mungu lamaanisha uwepo wa Bwana. The walking covenant. The walking ark, the walking presence. Hallelujah. Ndio walipokuwa nao wakati mmoja lilipoibwa, yule alianguka kafa, yule Elkana alianguka kafa, akavunjika shingo akafa. Akatamka, the glory has departed. Mbona ahusishe sanduku la Bwana na the glory? Mbona sanduku lilipoibwa akatamka the glory has departed? Sanduku la Bwana lina uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana una the presence, the glory of God, the beauty and majesty of Yahweh limekaa katika his presence. Hallelujah. Lilipotoka likaenda nyumbani mwa mtu. Wapi? Sikiza nikuonyeshe. Walichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Ashdodi wana liungu lao. Walipoingia hapo, Wafilisti wakalitia katika nyumba ya Dagoni. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na nani? Dagoni. Dagoni ni mungu wao. Wanaweka uwepo wa Bwana mbele ya Mungu wao. Matokeo, twende matokeo. Na watu wa Ashdodi walipoamka, 1, alfajiri ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi. Umeangushwa na nini Dagoni wewe? Dagoni umeangukaje? Hujapigwa mawe kama anavyopiga mawe huko. Umeangukaje? Wakamzoazoa, wakamwinua tena. Hakuna ombaye hapo, ni uwepo tu. Dagoni aliposimama miguu ikakataa tena. Dagoni wewe, Mungu aliaminiwa kabisa, bu. Hakuanguka hivi, bu. Kumaanisha wewe hata unakusudiwa kabisa, bu. Akaanguka. Two things happen. One, viganja vyake vikakatika. Maana ya kukatika viganja ni kazi za kishetani zimefika mwisho, hazifanyiki tena.
Alafu shingo yake ikakatika, authority yake haifanyi tena. Na kuonyesha mwanamke, mwanamume ambaye nyumba yake imejaa uwepo, hakuna shetani ataongea, hata waje pale watakuona na hawatakuweza. Sema uwepo wa Bwana undani mwangu. Sema undani mwangu. Akija pale pepo anajua hawa hawagusiki. Hubiri shule mimi huambia, unawezaje kulala hapa hapo juu, kitanda cha juu, mwenzako anaminywa, hapo chini umelala, walalaje? Mbona huyu atendwe, wewe ulale hapa? Nyumba moja, mseme hapa chini amelala tu. Haleluya. Anaota ndoto hata anatembea na Ibrahim. Ana wewe ufukuze mpaka unapoingia shimo ndo unaamka. Mwenzako amelala. Hamuminywi nini? Mwenzako anasumbuka vipi? Sema uwepo wa Bwana. Ndo unakaa katika mazingira ya wachawi na unatembea. Sema amen. For I am untouchable. I am untouchable. Sanctuary of Praise, watoto wote hapa untouchable. Wasichana wote wale untouchable. Touch them at your own risk. Untouchable. Kuna kanisa ukiingia pamoja nao, you become fire, you become untouchable. Kuna makanisa ukijoin nao unatembea na moto. Kama nani? Kama Sauli alivyojoin na wao, walikuwa kiprofesai, roho ilimjaa. Kuna makanisa yanakuambukiza power, yanakuambukiza anointing, uwe untouchable. Sanctuary of Praise ni kanisa ambalo ukiingia hapa, hata kama mkavu utatoka na kaututu kidogo, hata kama mkavu. Madamu unaimba na kina Rechole hapa, hata kama mkavu akisema haleluya, unaambukizwa nawe. Haleluya. Hata kama mkavu kuna maambukizo. Sema maambukizo. Ulikuja huwezi kuomba hapa, hivi unaomba nawe ni kwa sababu umeambukizwa. Sema amen. Mama, kuna watu walikuwa hawaombi hapa, hivi wanaomba rabakatala mandeze ishekita. Ameambukizwa. Sema ameambukizwa. Sema haleluya. Kuna watu walikuwa hawatoi hata chumvi hapa, hawatoi, lakini akija hapa ametoa mapesa, akatoa viatu, ameambukizwa. Ukienda makanisa mengine unaambukizwa usherati pia napo. Kila kitu kilicho ndani mwa mtu kina maambukizo. Tembea na baba msherati, ambukizwa sherati. Tembea na baba mwongo, ambukizwa uongo. Tembea na libaba ligumu halitoi, ambukizwa kutotoa. Hapa najua ni kutoa kutupu, mumeambukizwa. Sema tumeambukizwa, tumeambukizwa. Sema haleluya. Uwepo wa Bwana unaambukiza jamani. Niko pale ndani, mmoja alikuwa akiomba hapa, baba mtupu yakalamano jelebanda. Ni baba huyu ama nani? Ramakata, hata kale ka sauti nako kana hapana, kana dressing dog huyu hao wengine, lakini huyu ana karoho, huyu ana karoho, ameambukizwa. Sema amen. Uwepo aliye ndani anaambukiza watoto. Nikuonyeshe, ndo naona Gideon, Abrahamu aliambukiza uongo kwa Isaka. Niendelee. Isaka akaambukiza uongo kwa Yakobo. Yakobo akaambukiza uongo kwa wanawe 11. Akabaki Joseph ndio hakuambukizwa. Maana alivikishwa gauni tofauti. Ndio hakuambukizwa. Lakini Jacob, mamake mwongo, babake mwongo, uncle yake zinga la mwongo. Kwa hivyo amezingirwa na wao. Labani mwongo, Rebeka mwongo. Akazaliwa zinga la mwongo, akadanganya baba, yani akadanganya ndo aje aseme Bwana sikuachi mpaka nibariki. Ni mwambukizo wa kaongo. Kuna wasichana ni mwongo, Kama huko nyuma, siendi sana huko nyuma, lakini huko nyuma Abraham Mungu kaambukiza Isaka, Isaka Mungu kaambukiza Yakobo, Yakobo Mungu kaambukiza wanawe 11. Hasira wakaambukizwa kizazi cha Levite. Mwambukizo kizuri kinaambukiza, sema amen. Haleluya. Na kunenea leo uambukizwe na roho ya Baba wa kanisa hili, sema amen. Roho ya Baba ikuambukize, usizulie roho ya Baba ikuambukize, ikujie juu yako. Roho ya Baba ikae juu yako, sema haleluya. Amen. Amen. Ah. Ndo wangu ya mwisho ama za mbili mwisho, naomba muda, naomba muda. Anasema hivi, hakuna Mungu ataoperate hapo. Ashdodi akaanguka na kuinuka tena. Kila mji ambao kuna liungu ni majini Subiani, ni majini Makati, yape kila majini, majini Saumu yape, hata majini Kanziko yape. Madamu ni majini, yakiwa hapa yanyonye damu zenu, si hapa. Yanyonye damu zenu, si hapa. Tukiwa kanisani, tukiwa nyumbani, kila nguvu za giza ziwanyonye wenyewe. Uchawi wa mafundo wabaki na wenyewe, mizimu ibaki kwao, haitaandama mtu wa kanisa hili. Sema amen. We are untouchable, we are untouchable. Sema amen. Haleluya. Nimalize na hii, nimalize na hii. Uwepo wa Bwana. Faida nyingine ya uwepo wa Jehova na uko ndani. Faida hiyo nyingine ya uwepo wa Bwana. Uwepo wa ziko nyingi, lakini faida nyingine ya uwepo wa Bwana hii ni kali hii. Anasema hivi, Genesis 31:5, najua attitude zenu ni mbaya kwangu, lakini uwepo wa Bwana niko nao. Umefika? Genesis 31:5. Usiangalie maneno ya watu, nisikize mwanangu, usiangalie attitude zao. Uwepo wa Bwana uko ndani mwako. Anasema naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vema kama jana na juzi. Baba amegeuka, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Je, ulipitia mahali watu wanakusema maneno mazito, unasengenywa, uko kiteko, wenda stage, kuna mtu ametoka kule anakuja hivi, ni wa kanisani, baba njoo, twasalimiana tu, mimi ni dada, huyu ni ndugu, twasalimiana tu kwa roho safi, hakuna jambo baya. Kuna muombezi yuko pale, amepiga jicho akaona saa 12 mnasalimiana, anaondoka na ujumbe, vijana utakatifu, utakatifu. Amechanganya na yake, hajakuuliza. Amejua wewe ndugu hujaoa, huyu hajaolewa, na umeshika mkono umempiga pamoja. Ah, haleluya, kiasi tu, ama ni mazoea hayo. We muombezi yuko pale, ribibidi shabrada handula kamea sete pola pie rimunda so klubu yande, nipe mic, nipe mic, alafu anakuangalia hii na praya hey. Bwana ananiambia anapenda utakatifu. Ah, ni Bwana mliona jana. Karibu kiti hapo. Sasa unavunjika kabisa. Yaani attitude yake ni mbaya. Amekukata maini kabisa. Mpaka unasikia ukisimama hivi unasikia miguu. Attitude yake ni mbaya. Kamuulize Bildad, kamuulize Elzaeri, warafiki wa Job. Walimtaja vibaya, wakaambia Job umefanya dhambi wewe. Wakaambia vibaya. Mungu mwisho akasema kachinjeni ng'ombe mkombe msamaha mweke mkono.
Watu wakiongea negative, achilia, sema amen. Wakupe majina, achilia. Nilipewa majina Mwarumba ni humanizer hapa Kilifi. Huyu Mwarumba huyu. Hapa. Niongee siongee? Najua napigana. Nilikuwa nakodishwa mimi. Wote kutoka Lamu nakodishwa hapa, napigana vita sheriani, nalipwa. Ukoro wote nilishikwa na polisi baraza kuu, nikatoa pale. Mama anajua kujalia pale machirani. Nimebumbundwa mwana li, hi, mwana first born tu. Nikapewa majina hapa, majina yote. Bibi yangu akaambiwa usioe huyo kigego huyo, huyo atakushinda. Hawakujua kwamba kama Sauli alivyoambiwa kwamba najua huyu mtu amelibeba jina langu. Anamwona Anania, huyu anakuja kutuangamiza, maana anajua tabia za zamani, lakini anaambiwa na Mungu, huyu amelibeba jina langu. Naona umepewa majina kwa sababu hali ulio. Achana na hayo majina, wewe maintain, maana uwepo wa Bwana undani mwako. Sema amen. Watu attitude kama ni mbaya, delete. Humjui huyu binti, humjui, mbona mjudge? Umemwona leo huyu vile anapotembea, hujua ametoka wapi? Umjudge. Wewe sasa mbona kana wanaume, yule ana shida, yule una shida wewe. Ukiona mtu amenunua Benz, hajaandika kitu huko nyuma, ni Benz tu. Haya, angalia kununua baiskeli, ameandika huko nyuma, msinianga, msinichezee, nitanunua nyingine. Hiyo baiskeli anaandika, wa Benz hana shida. Mtu asiyekuwa na kitu ana shida. Nenda barabarani, angalia wote wenye vitukutuku ambavyo havina mwelekeo. Ngoja pili, ngoja nyingine tena hapo, utajiju. Angalia Benz, haikuandikwa kitu. Baiskeli sasa zina breki. Ngoja nyingine hapo, utajua mwanoni ya wivu na hii, ngoja nyingine. Hiyo baiskeli. Watu wenye wrong intention, forget about them. Fight for what God has given you. Sema uwepo wa Bwana juu yangu. Uwepo wa Bwana juu yangu. Kilichomfanya Josefu atoboe ni uwepo wa Bwana. Akatiwa kwa shimo. Maandiko anasema, and the word of God tested him until the time came to pass. Na akatoka akasema kwamba Bwana amefanya baba wa Farao. Ametiwa kwa shimo, lakini uwepo hautiki kwa shimo ukamtoa. Ametiwa gerezani, uwepo hamzulii gerezani ukamtoa. Akatiwa kila mahali, uwepo ukamtoa. Uwepo ukutoe, uwepo wa Bwana ukutoe. Naona watu wameingia mahali, uwepo wa Bwana ukutoe. Yesu akatiwa kwenye jeneza, akatiwa ndani ya kaburi, kukawekwa jiwe, uwepo wa Bwana ukamtoa. Uwepo wa Bwana leo ukutoe mwanangu, ukutoe mahali ulipoingia, uwepo wa Bwana ukutoe. Naona mashaka, uwepo wa Bwana ukutoe. Naona mahali umeingia, uwepo wa Bwana ukutoe. Mahali pa kejeli, uwepo wa Bwana ukutoe. Ndugu wameachana nawe, uwepo wa Bwana ukutoe, ukupe kibali. Wamekuchukua maana mtoto ulizaliwa nje, uwepo wa Bwana ukupe kibali. Uwepo wa Bwana ukufanye tofauti. Uwepo wa Bwana unatoa mtu leo. Uwepo wa Bwana unapeana jina jingine. Nataka tuombe uwepo wa Bwana unitawale mimi. Nishapewa majina mengi, lakini uwepo wa Bwana unanipa jina jipya. Nishapewa majina mimi, nishapewa majina mengi, lakini uwepo wa Bwana unanipa jina jingine. The presence of Yahweh. Nimekataliwa kila mahali, uwepo wa Bwana unifanye nikubalike. Uwepo wa Bwana, the presence of God. Worshipers, kindly pray with me. Come and worship with me. Let the presence of God. Let the presence of God. Worshipers, waje hapa tuabudu. We want to trigger the presence of God.